Taarifa kubwa mchana huu tunaambiwa kwamba viongozi wanne wa kundi la IS wameuawa katika shambulio la Agosti nchini Iraki. Jeshi la Marekani limesema siku ya jana kuwa viongozi wanne wa kundi ambalo linajiita Dola la Kiislamu waliuawa katika operesheni ya pamoja ya Marekani pamoja na Iraki mwezi uliopita, akiwemo mkuu wa operesheni za kundi hilo nchini Iraki. Kamandi kuu ya jeshi la Marekani CENTCOM limesema kupitia taarifa katika mtandao wake wa X kwamba operesheni hiyo iliwalenga viongozi wa ISS na ililenga kuvuruga na kuvunja kabisa uwezo wa kundi hilo kupanga na kuandaa kufanya mashambulizi dhidi ya raia wa Iraki. Jumla ya watendaji 14 wa IS waliuawa, idadi hii ikiwa imerekebishwa kutoka 15 ambapo iliripotiwa hapo awali. Wanajeshi watano wa Marekani walijeruhiwa pia, huku wengine wawili wakijeruhiwa baada ya kuanguka. Viongozi wanne ambao waliuawa walitambuliwa kuwa ni Ahmed Ali Thawi, kiongozi wa operation wa IS nchini Iraki, Abdu Mahmani ambaye alisimamia operation magharibi mwa Iran, Abu Ali Tunusi aliyeshughulikia maendeleo ya kiufundi pamoja na Shakeri Aiswawi ambaye aliongoza operation ya kundi hilo magharibi mwa Irani, kulingana na shirika hilo la CENTCOM. Na nchini Tunisia tunaambiwa kwamba makumi ya wanachama wa Ennahda wamekamatwa nchini Tunisia. Wanachama kadhaa wa chama kikubwa zaidi cha upinzani nchini Tunisia cha Ennahda wamekamatwa wiki hii kuelekea kuanza rasmi wikendi hii kwa msimu wa kampeni ya uchaguzi wa urais. Waziri wa zamani wa vijana wa michezo Ahmedi na wanachama wa kamati kuu ya chama hicho pamoja na mshauri wa kiongozi wa chama ambaye alifungwa Rehadi Komachi wamesema chama kimehesabu watu wasiopungua 80 ambao walikamatwa na kilikuwa kwenye mchakato wa kuhakiki jumla ya wasiopungua 108. Katika taarifa ya chama hicho kimeitaja kamata kamata hiyo kuwa ni kampeni isiyo hifani ya uvamizi wa ukiukaji wa haki za kimsingi zaidi ambayo inahakikishiwa na sheria. Kamata kamata ya Ijumaa ilihusisha maafisa wa ngazi ya juu kabisa wa chama akiwemo Mohamed Gewiji, mjumbe wa kamati kuu, pamoja na Mohamed Ali Bokhani, kiongozi wa chama katika mkoa kutoka katika kiunga cha Tunisia. Tukitoka Tunisia moja kwa moja twende nchini Ukraine ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Zelensky amesema kwamba atamkabidhi Biden mpango wa ushindi mwezi huu. Rais wa Ukraine Zelensky amesema kwamba atakutana na mwenzake wa Marekani Joe Biden mwezi huu kuwasilisha kile ambacho anachokiita ni mpango wa ushindi wa namna ya kumaliza vita vya nchi yake pamoja na Urusi. Tangazo la Zelensky limejiri mnamo wakati Biden anatarajiwa kujadiliana na waziri mkuu wa Uingereza Starmer kuhusu ikiwa Ukraine inaweza kuruhusiwa kutumia makombora ya masafa marefu dhidi ya Urusi. Nitawasilisha mpango wa ushindi ambao ni mfumo katika masuluhisho ambayo yamefungamana ambayo yataipa Ukraine nguvu ya kutosha kumaliza vita na kupata amani, alisema Zelensky. Ukraine inazishindikiza Marekani pamoja na Uingereza kuondoa vikwazo vya kuyatumia makombora ya masafa marefu iliyopewa na nchi hizo. Tukitoka huko mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba watu 7 wamepewa hukumu kali ya kesi ya dhuluma kwa watoto. Watu 7 ambao walitiwa hatiani kwa dhuluma ya kingono dhidi ya wasichana wawili miongo miwili iliyopita wamehukumiwa kifungo cha kati ya miaka 7 na 25 jela nchini Uingereza. Hukumu hiyo imetolewa leo baada ya uchunguzi mkubwa zaidi kuwahi kufanyika na Uingereza juu ya kadhia ya dhuluma dhidi ya watoto. Watu hao ambao walipatikana na hatia mwezi Juni ya kuhusika kwa makosa hayo kaskazini mwa England mnamo miaka ya 2000. Uchunguzi wa kadhia hiyo umegundua kwamba angalau wasichana 1400 walinyanyaswa, walisafirishwa kinyume cha sheria na kuozeshwa waume wa asili ya Pakistani huko Rotherham kati ya mwaka 1997 mpaka 2013. Ripoti ya uchunguzi ambayo ilishtua Uingereza mwaka wa 2014 ilibaini kuwa polisi pamoja na huduma za jamii zilishindwa kuzuia kadhia hiyo. Hayo ya Uingereza. Kule nchini Ujerumani tunaambiwa kwamba tahadhari ya hali mbaya ya hewa imetolewa nchini Ujerumani.
Onyo la hatari ya kutokea mafuriko makubwa zaidi ambayo imetolewa katika Jamhuri ya Czech pamoja na maeneo katikati hadi kusini magharibi mwa Ulaya. Wanasema kwamba inatarajiwa kuwa ni mvua yenye ukubwa wa hadi 400% ambayo itanyesha katika milima ya mpakani kati ya Poland pamoja na Jamhuri ya Czech ndani ya muda wa saa 72 na itasababisha maafa katika miji pamoja na maeneo ya jirani. Nchi ambazo zinatarajiwa kuathiriwa katika siku zijazo ni pamoja na Poland, Ujerumani, Slovakia pamoja na Australia. Mvua kubwa imekuwa ikinyesha katika maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Czech tangu siku ya Alhamisi na inatarajiwa kuwa katika siku 4 zijazo kiwango cha mvua katika maeneo ambayo yameathiriwa kitakuwa ni zaidi ya theluthi moja ya kiwango cha mvua ambacho kinarekodiwa mwaka mzima. Poland imekuwa ikijenga vizuizi vya mafuriko katika kituo chake cha kihistoria mjini Peglu baada ya idara ya utabiri wa hali ya anga ya Jamhuri ya Czech kutangaza mvua kubwa kunyesha hadi katika mji mkuu ambao umekumbwa na maafa mabaya zaidi ya miaka 20 iliyopita. Tuje tuangalie ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja twende mpaka Sudani ambapo tunaambiwa kwamba afisa wa UN amesema kwamba wanawake wakimbizi wa Sudani wanahitaji ulinzi. Afisa wa Umoja wa Mataifa amerejea kutoka Sudani, ameelezea namna wanawake pamoja na watoto ambao wanakimbia vita wanavyokosa mahitaji yao ya msingi. Afisa wa Umoja wa Mataifa amerejea kutoka Sudani, ameelezea namna wanawake pamoja na watoto ambao wanakimbia vita vya wenyewe kwa wenyewe walivyokopwa na mahitaji yao ya msingi, wakipambania chakula, maji pamoja na usalama. Afisa huyo Laila Baka, mkurugenzi wa shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa, ametaja hali nchini Sudani kuwa ni mbaya kabisa kuwahi kushuhudiwa, akisimulia akisema maelfu ya wanawake ambao wamerundikana katika mahema pasipokuwa na maji safi, hakuna usalama, hakuna chakula cha kutosha na hakuna huduma za afya. Akizungumza kwa njia ya video kutoka Jordani, kiongozi huyo amesema kwamba mzozo huo unateketeza Sudani na kukosoa ufadhili mdogo wa juhudi za kiutu. Amesimulia pia kisa cha mwanamke mwenye umri wa miaka 20 kwa jina la Sana ambaye alimwambia alibakwa na kundi la wanaume wakati akikimbia kutoka Khartoum ambako alipoteza kila kitu. Vita vya zaidi ya miezi 16 kati ya majenerali hasimu wa Sudani vimesababisha vifo vya mamia ya maelfu ya watu na kusababisha kile ambacho Umoja wa Mataifa umekitaja kuwa ni mgogoro mbaya zaidi wa wakimbizi ambapo watu zaidi ya milioni 10 wameathirika. Na tukamalize na taarifa hii kutoka nchini Kongo ambapo tunaambiwa mahakama ya Kongo imewahukumu kifo watu 37 waliojaribu mapinduzi. Mahakama ya kijeshi nchini Kongo imewahukumu adhabu ya kifo watu 37 wakiwemo Wamarekani watatu baada ya kuwatia hatiani kwa mashtaka ya kushiriki katika jaribio la mapinduzi. Washtakiwa hao wengi wao wakiwa ni raia wa Kongo, lakini wakiwemo pia ni wa Uingereza pamoja na Mbelgiji na Mkanada mmoja. Wana muda wa siku 5 kukata rufaa dhidi ya hukumu hiyo ambayo inahusisha pia mashtaka ya ugaidi pamoja na ushirika wa uhalifu. Watu 14 wameachiliwa huru katika kesi hiyo ambayo ilianza mwezi Juni. Watu 6 waliuawa wakati wa jaribio hilo ambapo liliongozwa na mpinzani asiye maarufu nchini humo Christian Malanga mnamo mwezi Mei, ambalo lililenga kasri la rais pamoja na mshirika wa karibu wa Rais Felix Tshisekedi. Malanga aliuawa katika ufyatuliaji wa risasi pamoja na vikosi vya usalama vilipojaribu kumkamata, na mtoto wake Maclean Malanga ambaye ni raia wa Marekani mwenye umri wa miaka 21 ni miongoni mwa watu ambao wamehukumiwa kifo.